Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya Juma Lokole siku ya jana kuwa ameposti picha ya pamoja yeye Esma Platnumz pamoja na Zuchu. Nadhani jana niweza kukuletea hiyo story na watu of course waliweza kuzungumza vingi kwamba Juma Lokole anachokifanya ni kumpa moyo Zuchu. Ni kumpa moyo Zuchu kwamba bwana bado familia inamhitaji, bado ndugu inamthamini, bado ndugu wanamthamini Zuchu. Zuchu asijione labda yeye bwana Diamond Platnumz kwenye ma reality show yao huko, mavitukotuko yao ambao wanayafanya, basi Zuchu akajihisi labda familia iko pamoja na Diamond Platnumz alafu Zuchu amemtenga. No. So Juma Lokole akataka kumpatia moyo Zuchu kwa sababu Zuchu nasikia anaumwa bwana. Pressure imepanda, kila kitu kiko juu, oxygen haizunguki vizuri mwilini. Hii yote ni kwa sababu ya mapenzi ambayo alimpatia Diamond Platnumz alafu Diamond Platnumz hakuyathamini. Unajua zile alimpatia Diamond alafu Diamond hakuyathamini. So Juma Lokole kaweza kuposti hiyo picha pamoja, alafu anakuja na kusema kwamba niko na mchumba wa Jembe One pamoja na mchumba wa Simba. Yaani Esma ni mchumba wa Jembe ambaye sasa wanasema ni amepata mwanaume wa kabila wa Kimakonde, kabila la Harmonize. Amepata mwanaume wa Kimakonde, lakini pia na yule mwanaume ndo juzi hapa nikuweza kukuletea video kwamba yuko anachora tattoo ya Esma mgongoni mwake. Kwa hiyo mapenzi kwa upande wao pia ni mazuri sana sana. Kwa Esma Platnumz amepata mwanaume chaguo lake na vitu kama hivyo. Sasa Juma Lokole bwana, baada ya kusema hivyo kwamba yuko na mchumba wa Jembe One pamoja na mchumba wa Diamond Platnumz Simba, huyu akaja akasema kwamba kizuchu mara ukione kizuri, mara ukione kibaya tena, yani vurugu mechi. Huyu akaja akasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema kwamba wewe na Zuchu mwamjua Simba, elewa comment. Kwa sasa kwamba watoto wa baba mmoja nyie. Huyu akaja akasema kwamba tumia kiuno huyo. Huyu akaja akasema ila Juma Lokole wewe. Anasema kwamba si ndio ulibadilisha jina mpaka ukaanza kujiita Juma Lokole Fantana, leo tena upo na Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba Juma Lokole wewe ni mnafiki sana, yani mnafiki sana wewe. Kwa sababu kwamba wewe ni mchumba wa nani Juma Lokole? Kwa sababu kwamba siku hizi Juma Lokole umewasusa hao mashoga zako, kisa Kajala Masanja akakulipa vizuri ili uweze kuwa promote, si ndivyo? Haya bwana, Juma Lokole anamlalamikia kwamba amewasusa mashoga zake Esma pamoja na Zuchu kisa Kajala Masanja. Kwa sababu kwamba ila Zuchu jamani ni mzuri nyie, basi tu. Kwa sababu kwamba hapo shogangu Zuchu kapendeza mwaya. Hapo shogangu Zuchu kapendeza sana sana mwaya. Yeye akaja akasema kwamba anasema kwamba sema matokeo tafadhali Juma Lokole. Manake wanataka Juma Lokole. By the way, Juma Lokole ni Yanga. Mimi ni Yanga. So Juma Lokole ni Yanga na jana wamechezea kichapo cha 1-2. Kwa hiyo Juma Lokole manake leo atakuwa na huzuni sana. Atakuwa na huzuni sana. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba Zuchu ndio kashaanza kuwa na diva kwenye sura zake nyingi. Anasema kwamba Zuchu ndio kashaanza kuwa ka diva kwenye sura zake nyingi. Kwamba bwana Zuchu kaanza kufanana na diva eti kwenye sura zake nyingi au kwenye picha zake nyingi. Mwingine pia akaja akasema kwamba Zuchu leo kanoga kweli kweli. Kwa sababu kwamba Juma Lokole njoo tuongee kiruga cha kwetu. Akaja akasema kwamba anasema you all looking lovely, kwamba nyie wote mnaonekana vyema kabisa. Kwa sababu kwamba watoto wa baba mmoja nyie. Amerudia tena comment. Mwingine pia akaja akasema kwamba wewe na Zuchu mwamjua Simba, elewa comment. Okay. Kwa sababu kwamba Juma Lokole njoo tuongee kidogo. Akaja akasema Juma unampenda Paula na Zuchu ila Faima hutaki kusikia habari zake. Wewe Juma Lokole ni mnafiki sana. Kwani unalipwa pesa ngapi?
Akaja akasema mnafiki Juma Lokole, Zuu akiolewa niite mbwa, niko pale nimekaa kwenye peji yako. Huyu akaja akasema kwamba bado mchumba mmoja hapo, kwa sasa kwamba ataumia kiuno huyo, kwa sasa kwamba twajua unataka kutoa ngoma usituchoshe. Nasikia kujibiwa kwamba anasema anastaki kujibiwa. Akaja akasema Yanga washalizwa kimoja huko, mimi ni shabiki wa Simba. Okay. Akaja akasema na wewe mchumba wako nani Juma Lokole? Akaja akasema Juma Lokole bwachu unafiki, kwamba ujishindie bilioni 1. Kasa kwamba Zuchu mara kwamba kizuchu mara ukione kizuri mara ukione kibaya. Sasa hivi tena jamani nakiona kizuri. Huyu akaja akasema kwamba anabadilika kama kinyonga. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba nilifurahi sana matangazo haya. Mwingine pia akaja akasema kiukweli hii post imenivutia na ndio itakuwa post yangu ya mwisho ya kulalia. Huyu akaja akasema kwamba na tulijua tu lazima umposte Zuchu. Anasema kwamba ili kumuumiza Zari Boss Lady. Lakini tunesha kujua mbinu zako. Huyu akaja akasema kwamba sasa mtu anakupa hela ya kuishi mjini, kwamba sasa mtu ndo anakupa hela ya kuishi mjini, huna lolote baba la kusema. Hata angelikuwa anatumia nguvu, muache Zari, mapenzi sio mashindano, kila mtu anakula kwa urefu wa kamba yake. Chill guy Juma Lokole, show us your own lover. Anasema so that we can talk about him or about him too. Yakaja akasema kwenda ukakakojoe ulale, kwamba huna cha maana cha kuandika. Eti tuoneshe mpenzi wako ili tuweze kuongea kuhusu yeye. Alafu jamaa anasema kwa maana yake Juma Lokole hapa amemaanisha kwamba ni wa kike, so aweze kuonesha mwanaume wake ni yupi. Do,